Okay, sawa bana, bado tamthilia ya Sikitu imezidi kuacha watu maswali kwa sababu leo ndio mwisho na tamati ya tamthilia ya Sikitu. Aisee, katika kipande hiki kimewacha watu na maswali magumu ambayo hajajibika mpaka sasa. Hakika Clam ana wakati wa kujibu hisia za mashabiki mbalimbali katika tamthilia hii ya Sikitu. Tamthilia wengi wanapenda nisimulie kipi ambacho kimekwenda kutokea katika tamthilia hii. Basi nikukumbushe kabla sijaendelea, nikwambie tu katika mwisho wa tamthilia hii kumetokea mambo mengi sana. Kikubwa zaidi, naomba uguse neno moja ambalo limeandikwa subscribe upande wako wa kushoto. Utakuwa mwanafamilia wa Likepo Kali za tamthilia kutoka hapa Swahili Top. Sasa leo tamthilia ya Sikitu imekwenda kutamatika, tukionyesha kwa masikitiko makubwa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Sikitu, yani main character kwa lugha ya Kinyakyusa, lakini lugha ya Kiswahili ni mhusika mkuu, ameweza kuaga dunia. Mwanadada mrembo kabisa, binti chocolate color, rangi ambayo haijachakachuliwa hata kwa robo. Mwanadada Sikitu ameweza kuaga dunia baada ya
Nyiwa sumu na mwanadada ambaye anaitwa Grace. Kama pengine umfahamu Grace ni nani? Grace ni yule dada bonge, dada aliyejishindilia manyama kila upande, sio juu wala chini. Mwanadada Grace, mtoto wa kitajiri, mtoto ambaye ametoka kwenye familia ya kitajiri, lakini utajiri wa babake Grace ni utajiri wa mikono michafu, lakini ni utajiri pia. Grace aliona itoshi, aliona akimkata mikono mwanadada ambaye anaitwa Sikitu haitamsaidia wala haitamfanya Sikitu aende amwache Clam. Basi alichokifanya mwanadada ambaye anaitwa Grace akaamua sasa kutumia roho ya kikatili kuweza kumchanganyia sumu alipokuwa hospitalini. Alimdunga na sindano ambayo imewekewa sumu. Sasa hali ya mwanadada Sikitu ikazidi kuwa mbaya na dhorofu kabisa. Mwanadada Sikitu hayupo tena duniani. Aisee, ni kilio kikubwa sana kwa wale wanangu wote wa Uswazi, kwa sababu Sikitu, wanangu wa Uswazi wote tuliwakilishwa na mwanadada ambaye anaitwa Sikitu. Hata kama hatuna pesa, basi kwa uzuri wa mwanadada Sikitu tulifurahi kumuona. Alikuwa ni taswira nzuri, nuru katika giza. Lakini leo Sikitu amekuwa ni mali ya udongo. Aisee, inauma sana. Clamvevo baada ya kugundua kwamba pengine atakuwa amemsababishia matatizo haya mwanadada wa kuitwa Grace, kwa sababu Clam hakumpenda kabisa Grace. Na alipokuwa anakwenda hospitalini kumwangalia Sikitu, Clam alikutana na Grace, lakini hakugundua kwa kuwa Grace alijificha. Alivaa mavazi ya kidaktari huku amevaa barakoa, yani mask kwa lugha ya Kinyakyusa. Baada ya kupishana naye, Clam moyo wake ulikuwa mzito sana, lakini kwa sababu ya upendo wa mwanadada Sikitu aliyompa, basi akaenda katika wodi, yani chumba maalum cha mwanadada kuitwa Sikitu, na hapo akagundua kwamba mamake Sikitu analia, yani she is dead. Mwanadada ameshafariki, ameaga dunia. Aisee, Clam alisikitika sana na kwenda nyumbani kwa kina Sikitu, lakini mamake Sikitu alienda nyumbani kwa mamake Grace kumlazi. Mamake Grace akaanza kumsaidia mwanaye wa kuitwa Grace, kwa kuwa Grace alikuwa ni ana hofu kubwa sana. Wanasema aliyezoea vya kuchinja vya kunyonga hawezi, na aliyezoea vya kunyonga vya kuchinja hawezi siku zote. Mwanadada Grace alikuwa na hofu huku jasho inamtiririka sehemu zote za mwili wake kwa kitendo alichokifanya, eti kisa mapenzi. Inachekesha. I say, baada ya Clam kusema mpumbavu, kumbe ni wewe. Naomba unijibu, ni wewe au sio wewe ambaye nipishana na wewe? Mamake Grace akaanza kumsaidia mwanaye. Mara ghafla polisi wanaingia na kuweza kusema tunahitaji mtoto wako tukazungumze naye polisi, kwa sababu tuna mahojiano, tunamhitaji Grace. Kwa hiyo Grace mpaka sasa ameshikiliwa katika vyombo vya usalama. Je, hata kama akishikiliwa, hata kama akipewa adhabu baada ya kubaini ukweli, wakienda kuangalia kwa CCTV kamera, je, itaweza kumrudisha mwanadada kuitwa Sikitu? Kama umeumia katika tamthilia hii hapa na mwanadada Sikitu kuweza kuaga dunia na tamthilia hii kuishia hapa, umeumia na muhusika gani au nani ambaye amekuliza? Mimi kwa upande wangu mwanadada Sikitu ameniliza sana. Sasa sijui kwa upande wako aliyekuliza sana ni nani?
Na nani ambaye amekufurahisha katika tamthilia hii na umejifunza nini katika tamthilia hii? Call me back OTK IOTK Classic Center. Hadi wakati mwingine, bye bye.